Akitoa maelezo mara baada ya kutembelea maeneo ya mradi huo kujionea hatua uliofikia, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, ndugu Al-Halil Mirza amesema huduma hiyo itasaidia kubadilisha maisha ya wananchi katika nyanja mbalimbali kama vile uchumi na maendeleo kwa kujishughulisha na biashara ndogo ndogo, elimu na mambo mengine.
Tunategemea kwamba kufika kwa umeme huo kutabadilisha maisha ya wananchi na ataweza kujiendeleza kimaisha katika nyanja mbalimbali za biashara ndogo ndogo, masomo na kadhalika.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa shirika la umeme Pemba, ndugu Mohamed Juma Othman amesema mradi huo umefikia katika hatua ya mwisho utekelezaji wake na wakati wowote ndani ya mwezi huu wa 7 utakamilika na kuwanufaisha wananchi.
Tunataraji mpaka tukimaliza huu mwezi itakuwa umeme tayari uko kisiwani. Kwa hiyo collection itachukua about 3 days after, kwa itakuwa tumeweza kuenergize.
Kukamilika kwa mradi huo ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliyoitoa mapema mwaka huu wakati akifungua ofisi ya Baraza la Mji na Soko la Wete huko mkoa wa Kaskazini Pemba. Kutoka katika kisiwa cha Fundo, Heri Juma Basha, afisi ya mkuu wa mkoa Kusini Pemba.